Niko na brother engineer wa kikundi kabisa cha Emmaus Gospel Band. Brother, habari?
Salama, habari ya Mungu mwema.
Uko poa? Maandalizi so far toka yameanza mpaka leo hii tuko safarini kuelekea Kenya, maandalizi yalikuwaje?
Maandalizi yaliko vizuri. Tunashukuru Mungu anatumia vyema.
Okay, sawa. Emmaus ni kikundi ambacho mmekuwa na ratiba nyingi, ratiba ndefu sana toka wiki za nyuma zimeisha mpaka hii wiki imeanza kuanzia Jumatatu. Jumanne mlikuwa na mkutano pale nyumbani mpaka mmemaliza jana. Leo tena tumeanza safari yetu ya kuelekea Kenya. So far huduma ilikuwaje ya Christmas, mkutano wa Christmas?
Tunamshukuru Mungu, huduma ilikuwa nzuri sana.
Okay, sawa. Wewe ndo engineer na ni fundi mitambo wa kikundi hiki cha Emmaus Gospel Band. Kwenye mambo yako fundi mitambo, ni kipi yako unakizingatia sana kabla ya kuanza safari?
Tunazingatia sana kupata sound nzuri kabla hujatoka.
Sound
Ni lazima ufanye maandalizi kuhakikisha kama vyombo vyako viko vizuri.
Okay. Kitu gani ambacho kinakupa changamoto unavyokuwa unaandaa vitu vyako hivyo vya muziki?
Changamoto ya muziki, watu tunapata shida pale unapoharibu chombo kimoja, kinakupa shida katika utengenezaji wa muziki.
Okay, sawa. Emmaus kwa jinsi ilivyo kubwa na ukanda wake unavyoendelea kuwa mkubwa, mmekaa muda mrefu sana hamjatoa kazi mpaka sasa hivi. Kwa kwanza tuanzie hapa. Kwa nini mmekaa muda mrefu hamjatoa kazi toka mmetoa albamu ya mwisho mpaka sasa hivi? Ni kwamba mnalisoma soko la mziki wa Kiinjili jinsi linavyoenda na utandawazi, au changamoto nini mpaka sasa hivi hamjatoa kazi?
Changamoto hamna, isipokuwa tulikuwa tunatengeneza mazingira rafiki ili tutakapoingia sokoni wategemee chochote wakati wote. Tuko jikoni.
Okay, sawa. Kwa hiyo watu wategemee kitu kizuri kutoka Emmaus muda si mrefu.
Naam.
Una kipi cha kuambia watu wa Kenya, watu wa Gen Z?
Watu wa Kenya wajiandae, tunakuja.
Okay. Kikosi chako mmeondoka na watu wangapi mpaka sasa hivi kwenye gari tuko watu wangapi?
Kikosi changu kina watu 20.
Okay, mmetimia kabisa kamili.
Tuko vizuri.
Okay, sawa. Mimi ni Mr. Updater, Mr. Informer, Kibu Kibuta kutokea Easymap TV. Nilikuwa na mimi, kwa hiyo endeleeni kukaa na mimi, endeleeni kutufuatia mitandao yetu ya kijamii. Tunatumia jina moja tu, Easymap TV, Easymap Media, lakini pia kikundi cha Emmaus Gospel Band, mitandao yao wanatumia jina moja tu, Official Emmaus Gospel Band. Endelea kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii ili uendelee kupata update za safari yetu hii mpaka tutakapofika Kenya. Mimi Mr. Updater Kibu Kibuta nitakuwa nakupa taarifa zetu zote mpaka mwisho wa safari yetu. Hola.